Uko poa?
Matano,
Robert Matano ndio nini?
Robert Matano, kocha wa Fountain Gate, ni bora zaidi kuliko Fadlu. Robert Matano katika ligi ya Kenya na vikombe vitano vya ligi. Fadlu tangu aumbwe kwenye tumbo la mamake hana kikombe hata kimoja. Nani kocha bora?
Lakini ndo kaja kuanza kulichukua sasa hapa Tanzania.
Ndio amekuja kuanza kwa nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, nafasi ya tatu ngao ya jamii.
Alama moja ambayo nyewe mlikuwa mnaiona ndogo na wenyewe kwao ni hivyo hivyo.
Unajua kitu kimoja, nataka uelewe. Alama moja huko unashindana na nani?
Mwanzo ulikuwa unashindana na Simba, sasa hivi Simba anashindana na Yanga.
Sikiza, alama moja unashindana na nani? Kwa sababu usiseme Yanga amezidi alama moja.
Ndio.
Yanga amezidi Simba alama 4.
Alama nne zingine ziko wapi mwalimu? Tunaona ni 45 kwa 44.
Relax. Yanga amezidi Simba alama 4 kwa sababu tawi letu sisi kuu la kuchukua pointi ni Simba miaka yote. Sehemu pekee sisi pa kujidai, pa kuchukulia pointi pa kwanza ni Simba Sports Club. Msimu huu tumeifunga mara mbili, ndio klabu pekee tumeifunga mara nyingi ndani ya msimu huu kuliko klabu yoyote. Tuna wastani wa 100% ya kumfunga yeye. Yeye ana wastani au ana 0% ya kumfunga Yanga. Nikisema Yanga na pointi 4, maana yake nina pointi zangu 3 tarehe 8 Machi. Maana yake jumla nakuwa na pointi 4. Ukiniambia yeye tulipishana pointi 1.
Ndio.
Sasa hivi yeye maana yake nini? Anatafuta pointi 1. Sio kweli. Yeye maisha yake ameumbwa nafasi ya tatu.
Maisha yake Simba
Maisha yake ameumbwa nafasi ya tatu ndani ya msimu huu. Kwenye ngao ya jamii Simba nafasi ya tatu ngao ya jamii. Uongo kweli?
kweli?
Msimu uliopita Simba nafasi ya tatu ligi kuu, uongo kweli?
Ni kweli.
Kuwa maisha yake ni nafasi, sikiliza, maisha yake nafasi ya tatu. Na mimi naambia ukweli. Azam ana point 39 au ana point 44. Azam ana mechi kesho kutwa anakuja anaenda kukusanya point 42. Yeye ana mechi ya 11 na Tanzania Prison. Wakipata sare njoo Makumbusho uje kuchukua milioni 10.
Mwalimu, Simba hii.
Narudia tena. Wakipata sare tarehe 11 njoo Makumbusho uje kuchukua milioni 10.
Mwalimu sawa, nitakuja makumbusho, sio kanikimbia.
Sasa nakumbia vipi? Simba hii ambayo mchezaji anamtegemea ndugu yake Kibu Dennis ana mechi 404 na goli 1. Ndio star wa timu. Jana amekosekana amepata sare.
Lakini wanasema ana msaada mkubwa Kibu Denis.
Ni kweli. Kwa Simba ana msaada mkubwa. Kwa sababu Simba waliamini Kibu Dennis ni bora kuliko Clatous Chama, kuliko Saido mwenye goli 10, Kibu Dennis mwenye goli 1, ndio maana akambakisha. Msaada wake jana umeonekana.
Kibu
Kibu Dennis ndani ya ligi kuu sasa hivi inafika ni mechi karibia 16 17, ana goli hata moja. Unaelewa? Mchezaji ambaye ana goli kwao ndo mwenye msaada. Mchezaji mwenye goli moja, ndo maana Simba akaandamana akapiga magoti akasujudia wapate mkataba wa miaka 2. Kwao ana maana kwa sababu ana leo Elia Mpanzu ana goli hata moja ligi kuu Tanzania bara.
hana, lakini ni mchezaji mpya wa juzi tu.
Haujajibu swali.
Hana goli.
Ana hana hata goli.
Goli.
Leo mwimbi kwao. Tofauti ya level. Tofauti ya level. Ukiwa kuna timu ndogo, mchezaji mdogo mdogo utaonekana wa maana. Elia Mpanzu ni mchezaji mdogo.
Mwalimu,
Elia Mpanzu ni mchezaji machachari, sio mchezaji hatari. Ndio maana jana unamuona hadi Chasambi anatoa assist anafunga goli. Elia Mpanzu ametoa hata assist ya goli.
lakini Mpanzu ndio chanzo cha hizo vurugu zote ambazo unaziona mwalimu.
Haujajibu swali. Haujajibu swali. Chasambi anachezeshwa faulu, anaweka mali, anampa nani Ateba afunge. Anatoa assist. Tena huyo wote Chasambi anafunga tena goli kwao. Kwa maana yake Chasambi jana na mchango wa goli 2. Tuambie ndugu yako Mpanzu ana mchango wa goli ngapi jana?
Hana hata moja.
Ndio maana tukasema Chasambi ni bora mara 100 kuliko nani? Kuliko Mpanzu.
Chasambi huyu aliyojifunga jana.
Kujifunga sio issue. Tuangalie mchango wake kwa sababu leo tunavyozungumza ndugu yako Mpanzu ni mechi ya 11 hana hata goli. Chasambi ana goli 2 na assist karibia 5. Unanielewa? Ndani ya hii mechi hizi tatu. Mfano mzuri. Mechi ya mwisho ambao wote wacheza kwa dakika sawa ni mechi ya Simba na Kagera. Au sawa?
Nakumbuka.
Mpanzu achana dakika 59 hana assist wala shoot on target. Chasambi anaingia dakika 33 assist.
Lakini Mpanzu ndo alikuwa na mgeni ligi kuu. Ndo anaanza anza. Chasambi wa muda mrefu hapa.
Mpanzu
Ndo anaanza anza, anatoka kwao ndo anakuja hapa kukuasha.
kwa tunakubaliana kuwa maana yake Mpanzu maana yake ni mgeni, si ndio?
Sasa hivi keshazoea ligi kidogo angalau.
Ngoja kazoea sasa hivi ligi, si ndio?
Na mechi 11.
Ana mechi 11 kazoea ligi. Ndio tuangalie takwimu zake tumjue kama ni bora. Kuna mechi 11 ana goli. Unanielewa?
Uelewa?
Kwa maana yake mbadala wa Mpanzu ambao kwa naamini ni Saido ambaye ameondoka na amechukua namba ya Mpanzu, tungeamini mpaka sasa hivi katika mechi 11 angalau angekuwa na wastani wa goli 5, tungesema mchezaji mgeni, lakini afanya ana nafasi, anatengeneza nafasi.
Wana Simba wanaulizwa na mchezaji wa kumzuia Mpanzu wewe? Si unamuona Mpanzu makeke yake?
Ukisema una mchezaji ambaye anaweza kumzuia Mpanzu, kamuulize Peter Shalulile. Mpanzu kwetu sisi, umesikia? Mpanzu kwetu sisi. Fountain Gate tu anawasumbua na atakuja kwa Yanga Sports Club.
Wasema nyie mna wazee nyie, watawapindua pindua.
Ni kweli kijiji chochote akose wazee, ndio maana anaongoza ligi kuu Tanzania bara. Kijiji chochote akose wazee, ndio maana Simba amepigwa mara 4 mfululizo. Waambie uzee ni dawa.
Wakati huo wanapigwa walikuwa wanajitafuta, wamejipata Simba.
Wamejipata msimu huu ndo wamepigwa mechi 2 mfululizo. Yaani Fadu katika maisha yake kapigwa mechi 2 mfululizo, kapigwa Ngao Jamii, kapigwa na ligi kuu.
Sio kama walikuwa wanatengeneza kikosi.
Kwa hiyo sasa hivi kikosi kimekamilika. Kama sasa hivi kikosi kimekamilika kwa nafasi ya pili, kama kipigana kikosi kwa nafasi ya kwanza, basi tuseme inshallah.
Mwalimu, Simba tarehe 8 mwalimu.
Nakwambia hivi, hakuna rangi ambao wataacha kuiona. Hakuna rangi ambao wataacha kuiona.
Wekundu wa Msimbazi.
Tarehe 8 Machi wakiendelea na utoto wao,
Wakiendelea?
wa kutembea na waamuzi, tunaambia njoo Benjamin Mkapa tarehe 8 Machi, tutawafundisha.
Lakini mwalimu
Asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu.
mbona Simba akifungwa hamlalamiki kuhusu waamuzi, ila akishinda ndo kelele zinaanza mwalimu?
Kwanza, jambo la kwanza, sisi tulifanya interview mara ya mwisho
Ndio.
na wachambuzi wote jana vyombo vya habari wanalalamikia changamoto ya refari Abel Williams kutoka Arusha. Matukio ambayo ameyafanya hayapaswi kufanywa na refari mwenye hadhi ya kuchezesha ligi kuu Tanzania bara. Ligi yetu nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Afrika kwa ujumla wanaangalia Tanzania kama tanuru la kuangalia wachezaji, tanuru la kuangalia marefari kwa ajili ya AFCON pamoja na CHAN.
Ndio.
Wakiangalia matukio ya jana ya marefari, watu wataika doubt na ligi yetu. Refa ameongeza dakika 9 kwa sababu ana maagizo. Williams ameenda dakika 103.
Lakini walikuwa wanajiangusha.
Kujiangusha sio issue. Mpira ni mchezo wa kugongana. Ukigongwa unaanguka.
Wanapoteza muda na FIFA wanahitaji dakika 90 zitimie.
Unasema wanapoteza muda, nataka tuulize. Wanapoteza muda kivipi?
Mchezaji anaanguka anakaa sana chini.
She, kati ya Simba na wale nani ambao wanakaa sana chini?
Ah, mwalimu.
Simba baada ya kupata bao moja, baada ya kupata wakaanza kujilegeza legeza.
Bao moja.
Kuna moja mali Chasambi alichukua mali alikuwa anaenda kama kwao, jamaa akamzidi kasi, kamgusa tu hivi, Chasambi kajiondosha, refari lazima faulo. Sio mimi nataka nikwambie ukweli. Marefari wangechezesha haki tangu mwanzo mwa ligi hii, Simba angekuwa anacheza playoff.
Marefari wangefanya nini?
Wangechezesha haki, Simba msimu huu angecheza playoff. Kaangalie mechi ya Tabora, kaangalie mechi ya Pamba na Simba. Unanielewa? Refari yako tena Hussein Katanga, refari sio Abel Williams, Hussein Katanga ambaye jana alipata changamoto ya tumbo kuchezesha. Hussein Katanga jamaa anafunga goli. Pipi ni kama ana beki wako anagongana, anafunga goli, refari anasema sio goli. Jaji Mpoya anaenda kufunga. Kapombe kavuta jezi mpaka mtania, ni last defenders. Refari akasema hii faulo, Simba jipangeni, chukua wewe ndugu yangu Kapombe kadi ya njano. Ndugu zetu wa Pamba wanadhulumiwa.
Mwalimu, jana Simba amenyima magoli, wanasema yale hayakuwa offside yale. Mbona hapo hamsemi?
Goli la Simba lilikuwepo ni offside na ilikuwepo sio faulo. Ndio maana nilikwambia kitu kimoja. Ile faulo ingekuwepo amecheza Fountain Gate, refari angesema bwana faulo, mpira utulie.
Utulie.
Tulia mpira. Alafu angekwambia tulia mpira, alafu tulia mpira. Alafu nisikilizeni mimi. Weka mpira hapa. Angeenda kupanga ukuta. Unanielewa? Pangeni ukuta. Mpige fa.
Foul.
Lakini maagizo mpira unatembea, ambao sheria zote uruhusu. Mpira unatembea, akaweka mali, akapiga goli offside.
Mwalimu, ule mpira unatembea ulianzishwa haraka haraka.
No, no, no. Ulikuwa umetembea, hujatulia. Kaangalia mechi. Mpira hujatulia. Mpira unatembea.
Anatembea kaisha offside, kafunga goli offside. Hiyo jana ni Mungu aliamua kuonesha dunia kama Mungu wa haki niko. Unaelewa? Chasambi hajakabwa. Yuko peke yake.
Akafanya nini?
Akasema bwana imali ukishabana na msitu, mali rudisha sehemu salama. Sehemu salama kwa nani?
Kwa Pinpin.
Ah, wote wamekabwa kwa kipa. Kamrudisha tu mpira mdogo. Kipa ndio.
Mdogo ule. Chasambi amekevu kabisa, ngome inazunguka hivi.
Na kunielewa. Mpira ni mdogo. Footwork ya Pipi ni kama ni ndogo. Uwezo wa Pipi ni kama ni mdogo. Kashindwa kutuliza mali. Mpira ambao ni kima cha bata, ambao unaweza kutuliza kwa mguu, kataka kuweka mbwembe atakufanya hivi. Alafu leo unasema eti Chasambi ndo amefungisha. Mungu akasema basi 1-1. Dakika 102 hii hapa, Ateba na Mukwala. Goli liko wazi. Ba! Leo lawama kwa nani? Labda mwambie huyu hapa ambao Ateba pamoja na Mukwala mmeshindwa kufunga goli la pili ambao nafasi iko wazi, lawama kwa Chasambi. Na hiyo dhambi imeingia msemaji wa Simba, wanaendesha mitandao ya Simba, viongozi wa Simba. Jana Chasambi hajapostiwa ambao ametoa assist na goli moja. Yaani ametoa assist na goli moja, hajapostiwa katika mitandao ya Simba.
Kachomesha
Ndo alistahili kuwa man of the match jana. Hakuna mchezaji mwenye mchango mkubwa jana kama Ladack Chasambi. Talent boy, kijana kutoka Morogoro mwenye maarifa ya kutosha. Hawajamposti maskini ya Mungu. Na mimi jana nikamshangaa refari, unampaje huyu kiungo wa Fountain Gate awe man of the match akati kuna mtu ambaye mwenye mchango katika hiyo mechi?
Chasambi huyo.
Ndio kafunga ka assist. Kuna mtu mwingine alifanya zaidi ya Chasambi?
Jana wananchi mmefurahishwa na Chasambi.
Jana sio Chasambi. Jana tumefurahishwa na ubora wa Robert Matano. Robert Matano, Fadlu, kuna vitu vingi vya kujifunza kwa Robert Matano. Nimezungumza profile lake. Robert Matano na vikombe vitano vya ligi kuu ya Kenya. Akati Fadlu mpaka ninavyozungumza hii leo, Fadlu hana hata medali. Sio kikombe, medali hana yoyote.
Hata moja.
Hata moja. Ukichukua profile ya Robert Matano na Fadlu, Robert Matano ni bora kuliko Fadlu. Kulingana na wachezaji ambao kwa nao average players, ameonyesha mechi bora zaidi kuliko ambao wao wachezaji ambao naamini wachezaji wakubwa. Kwa leo kwa kipekee, Robert Matano ni kocha bora miongoni mwa kocha bora ambao wamepatikana katika ligi kuu Tanzania bara. Kwanza ana mbinu za kivita. Akawaambia mimi ni shabiki wa Koro. Mimi naipenda timu toka utoto.
Utotoni.
Akaekea mashine za kazi. Mbele akaweka videlenge. Kamweka ndugu yako Kimbwa, mali yoyote mali chafu yoyote Kimbwa. Anaweka hapa, anakuwekea chini na pia vibaskeli.
Inatulia.
Kamwekea Edgar Williams. Hatari! Zaidi ya SGR.
Malizia sasa.
Yaani yule Williams alikuwa anakimbia, anaweka mali mbele, alafu ndugu yako Alphonse Malone anasoma jezi. Wao ndo ameharibu pale mbele. Formation za duniani kote ndo vile. Wakianza wakiwa wanaanza nyuma kwa goalkeepers.
Ndio.
Umeelewa? Lazima ufanye pressing. Nyinyi wachezaji wa mbele mkabe goalkeeper na pale nyuma wasiwe huru, comfortable. Umeelewa? Ndio alichofanya Edgar Williams pamoja na nani? Na Kimbwa.
Mwalimu Yanga nimekuelewa.
Unanielewa hoja yangu? Kwa maana yake akopo ni bora. Je, angalia Simba wale kwa hao ambao Fountain Gate wakiwa wanacheza kina Ateba kwa wanafuata mbele goalkeeper. Ndio maana umeona John Nobo John anakaa na mali zaidi ya dakika ngapi? Dakika 4, kwa sababu afanye hivyo. Sifa timu ndogo wanacheza low block. Simba wanacheza low block, wanakabia katikati. Timu kubwa angalia Yanga. Unasikia wewe hujui, angalia Yanga. Yanga ikitaka mali unamuona Mzinze anakabia kwa goalkeeper, unamuona Dube anakabia mbele. Anajua kwa sababu utamkosesha utulivu, atabutua. Katikati kuna nani? Una Aucho na Mudathir haya. Wachukua mali wanaanza kucheza. Angalia Yanga ikitaka kucheza mpira. Timu yoyote Yanga wanacheza mpira, hao wapinzani. Wale wapinzani hawaji kwa Yanga. Kwa Djigui Diarra wala kwa Job au kwa Kabaka. Kwa sababu ni timu ndogo. Kwa sababu Yanga anaanza kwa keeper sweepers. Diarra wanapiga Baka, wanapiga Jobu, wanapiga nani? Wanapiga Boka. Ndio maana Yanga mashambulizi yanaanza nini Simba hawana uwezo huo kwa sababu wale watoto walikuwa wanaanza kukabia mbele.
Nyuma.
Hiyo manake ndio unaona ubora nani? Wa Robert Matano mwenye vikombe vitano mbele ya Fadlu ambaye hana kikombe chochote.
Ndio unamaliza hivyo mwalimu.
Ndio, karibu sana.
Shukrani sana.